Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Mama Love Kungwi na tuko naye hapa, tutapiga naye story, tutapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Kama ulipata nafasi ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii, basi itakuwa unajua kuna vitu vinaendelea. Wengine wanasema Wema Sepetu sio mzazi kutokana na jinsi alivyokuwa akicheza kwenye 40 ama hakika ya mtoto wake Oli. Lakini pia kuna sakata jipya ambalo limeamka sasa hivi linalomhusu Alhaj Sheikh Walid. Wenyewe wanasema Sheikh Walid wanasema inasemekana aliwahi kufunga ndoa na mwanadada Bella na mwisho wa siku mambo yakawa ndivyo sivyo. Niko hapa tutazungumza na Mama Love Kungwi, tutapata kufahamu kwa upande wake ana jicho lipi ambalo analiona kwenye haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Lakini pia kama unakumbuka vizuri Mama Love Kungwi bwana aliwahi kupitia kwenye swala zima la ndoa na mkasa wake wa juu na chini. Anakuambia Sheikh Walidi ndio sheikh ambaye alimsuluhishia matatizo yake ya ndoa mpaka alipokuja kukaa sawa na kupatiwa talaka. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho tupate kufahamu nini kinachoendelea kwa Sheikh Walid, lakini pia tupate kufahamu sakata zima la Wema Sepetu na swala la kucheza, ni kweli kajifungua kwa kutumia operation? Mimi na wewe hatujui, tuko hapa tunataka kufahamu vyote ambavyo tunatamani kuvifahamu. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho tu. Ilikuwa 40 ya mtoto wa Wema Sepetu na nadhani tumeona yanayoendelea. Wema bwana amejitahidi kucheza. Watu wamekuwa wakijiuliza, hivi kweli mzazi kama mzazi anaweza kufanya vitu kama vile? Mzazi aliyejifungua kwa operation anaweza kuinama na kutingisa wawawa? Mambo yamekuwa mengi, nikasema hebu tumtafute Mama Love Kungwi tuzungumze na hili la Wema, kwa sababu naye pia ni mzazi jamani, alishawahi kuzaa au uzazi wa kwao zamani na sasa hivi umekuwa tofauti. Niko naye hapa nitazungumza naye ili tupate kufahamu. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mama Love we.
Naam.
Mama, salamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Salama, pole kwanza na sauti mama yangu.
Asante. Sasa hivi imeingia virus, basi ndio hivyo, tunaumwa nyumba nzima, lakini alhamdulillah, ukiumwa Mwenyezi Mungu anakukumbuka.
Sawa sawa. Majambo yamekuwa mengi. Mara leo tunakutana na hili, kesho tunakutana na hili mama.
Mm. Mm. Ndio dunia.
Dunia ina mambo, lakini mama,
Naam.
hivi mzazi akitoka kujifungua hasa na operation anaweza kucheza kama vile Wema alivyokuwa anacheza, anainama, anainuka?
Mm. Inategemea na mzazi mwenyewe. Wengine wazazi wengine, mimi nikitoka kwenye operation siku ile ile nikiamka na huwa nainuka na kwenda mpaka chumba cha mtoto. Miaka hiyo nilikuwa nazaa, nilikuwa na nguvu zangu, nilikuwa nainuka na kwenda chumba cha mtoto, manesi wananibebea, wanamleta kitandani na kaa kitako. Yani inategemea na mwili wa mtu. Kuna mwili wa mtu na mtu. Mwili mwingine operation haikufanyi wewe ukawa mgonjwa, mwingine ndio inakufanya operation ukawa mgonjwa. Lakini mimi operation nimefanya karibu 5 na zote namshukuru Mwenyezi Mungu. 3 zilikuwa za kuzaa, lakini 2 za vitu vingine. Kwa hiyo hazikunisumbua yani. Na mpaka leo ninavyokuambia sijawahi kupata ile sijui baridi sasa hivi, sijui mshono,
Mshono hamna.
Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo mtu anaweza kufanya kutokana na mwili wake unavyompa nguvu. Kwa hiyo yeye kama alikuwa na nguvu zaidi, kwa anaweza kucheza, anaweza.
Watu wameongea, wengine wakaposti wakasema huyo sio mzazi, mzazi gani huyo jamani?
Dunia sasa ina mambo mengi. Unajua kila mtu ana utawala wake, ana umiliki wake. Kwa kila mmoja sasa hivi dunia sasa anafanya anavyojiona yeye anaweza kufanya. Kwa mambo mengine Tunamlaumu, lakini ile ndo furaha yake, ndo kapenda afanye yale.
Ndio.
Sasa kuna nani alomchangia katika furaha ile?
Hakuna.
Katika operation wao walikuwepo?
Hakuna. Hakuna.
Hawakuwepo. Walimchangia kitu?
Hakuna.
Hawakumchangia. Kwa hiyo yale maamuzi yake, mapenzi yake, kucheza na furaha zake, kaona mwenyewe kakaa miaka kibao hajapata mtoto, leo kapata, Mungu kampa. Kwa hiyo anaona mwenyewe afurahie kiivo.
Ni kweli, ni kweli, lakini waja sasa, si unajua binadamu mama,
Binadamu wamekaa kama vichongeo,
hawaeleweki mama.
vichongeo vya penseli, wanachonga huku wanapuliza.
Ndio, ndio. Lakini kuna kitu kimetushangaza bwana. Mtoto katolewa kwenye maulidi juzi, kafanyiwa hakika, alafu tunasikia tena anataka kwenda kubatizwa.
Ndio. Mungu wangu we.
Ya Rabbi toba.
Lakini mi nimesikia kwa ile hakika alifanya bibi yake, ile sio 40, ni hakika Kiislamu inaitwa hivyo.
Sasa mama,
Kwa hiyo kafanyiwa Kiislamu. Unajua mtoto yote anapozaliwa anakuwa Muislamu, alafu baadaye ndo wanaotaka kumbadilisha wenyewe ndo wanabadilisha, ndo wanambatiza.
ndio.
Kwa hiyo labda huyo ndo ambaye alozaa naye kataka kumbatiza na pengine wamekubaliana. Sasa hapo mtoto itakuwa sijui atakuwa na ana dini mbili, hatujui. Mungu mwenyewe anajua.
Yani kinachotushangaza mama ni kitu kimoja, Kafanyiwa hakika kama hivyo ambavyo umesema, na bibi yake kasema yeye ndo alofanya hakika, si ndio? Inakuwaje tena ukishamaliza hakika unaenda kumbatiza? Yaani ukimaliza hakika huyo mtoto si anakuwa Muislamu jamani? Au mtoto wao atakuwa na dini mbili?
Bali kwa kufanyiwa vile, kwa kufanyiwa hakika, sisi tulijua yeye mtoto ni Muislamu, tulijua hivyo. Na kiukweli kwa vile Wema hakuolewa, mtoto anakuwa ni wa mama kwa sisi, yani tunavyojua mtoto anakuwa yeye ni wa mama, sio wa baba, kwa sababu hakuolewa.
Waislamu.
Kwa hiyo labda wamekubaliana wenyewe, tunajuaje sasa? Wafanye hakika, wafanye na ubatizo, wamekubaliana, pengine huwezi kujua.
Jambo linashangaza hilo.
Kwa hiyo hapo tena hatutawaingilia, na wao ndio walomtoa mtoto. Kwa hiyo waje watulize mishono yao, wakae kwa kutulia.
Ila hiyo inaruhusiwa hiyo ifanyike hivyo, uende huku na huku.
Hairuhusiwi kwa kweli, sikii dini yetu hakuna kitu hicho. Sasa hapo sijui wao wameenda kiaina gani, hatujui. Lakini ndo tunarudi kule kule, ndo mambo ya siku hizi. Mambo ya siku hizi tena ndo huwezi kuyasemea sana, utaonekana mnoko, utaonekana huyu bibi naye kila kitu anasemea.
Utaonekana unapenda kufuatilia sana maisha ya watu.
Maisha ya watu utaonekana mnoko. Ndio yeye bibi naye hasi yake mwenyewe anamshinda.
Ana kazi ya kufuatilia wenzie.
Yeye mwenyewe pale alipo mume hana, yeye mwenyewe aliachwa, kungwi mzima aliachwa.
Ndio maneno yao hawachelewi kuyasema.
Nacheka kama mazuri, haki ya Mungu. Tena ndo unaacha hivyo, naangalia, ila tunasia tena midomo ndo nyumba ya maneno.
Unawatazama. Kuongea lazima.
Kuongea lazima, kwa sababu watu wameonyeshwa kwenye mitandao. Ingekuwa yule mtoto wa kutoka kwenye mitandao hata asingeongelewa, wangeajua
Hapo sasa. Wangeonea wapi?
wangeaona wapi kwanza?
Wangeasikia wapi?
Hata wasingeasikia wala wasingeyajua. Ila sasa tatizo ni hilo, mtoto alionyeshwa kwenye mitandao na mambo yote alikuwa mambo hadharani.
Ndio. Na hapo ndo
Kwa hiyo tena ndo yanaenda hivyo kimitandao tandao, lakini wamwache tu afurahie kwa kweli.
lakini furaha ikizidi sana unajua inakuwa naniliwe.
Kwa sababu sasa hivi kila mtu anasema la kwake mitandaoni humo mama, binadamu na midomo yao michafu.
Unajua binadamu unaweza ukasema midomo michafu, lakini Mungu hajakipanga hicho kitu ambacho wao watakisema. Kwa hiyo na Mungu atakukuza hicho kitu.
Ndio, Mungu atamlinda. Mungu atamlinda.
Ndio.
Maana
Atamlinda mtoto. Mtoto ni malaika, hajamkosea mtu yoyote.
Ni kweli, ni kweli. Maana kila mtu azungumza la kwake, mara kaiba mtoto, mara hivi.
Wao Baby Oli.
Da.
Wamwache Baby Oli.
Baby Oli ndio huyo kashafika kwenye dunia, watake wasitake kashafika kwa wakati wake.
Alhamdulillah, Mungu amkuze makuzi mema.
Allahumma amin.
Hilo tu.
Allahumma amin.
Yaani mimi dua zangu, Mungu amkuze makuzi mema tu mtoto.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Mwingine hata sitaki kuyasema.
Tuache
Hayajanihusu.